Na kuandaa mazingira mazuri, ila hofu yangu ni pale ambapo kachanga kasije kujutia tumboni. Sisi tunataka kulea mjukuu baada ya ndoa, na imani kuna kitu nitakwambia hapo mbele utanielewa kwa uzuri mnono sana, lakini hatma mbaya ipo huku kwa Oti. Kwa mujibu wa Dennis alisema ataachwa nyumbani kwake. Kuna uwezekano mkubwa kwamba ametokea kufuatilia hatua za Malesa na anapafahamu ama kupata mwisho asubuhi aondoke, yani kwa maana ya Oti sasa pesa. Sasa Oti hana pesa, na sio hiyo tu, bali kama Oti akashindwa kupatikana, Dennis atamwacha Chopeko kweli? Na hata Oti akipatikana na kuonekana kapuku, hana pesa yeyote, yupo na mkoba wake na kipara tu, akimuua Dennis Kiparangoto kwa ahadi za uongo. Sasa nenda kwa shetani mkamalizane naye. Lakini pia Dennis huyu huyu anaweza akamuoa kwa sababu kila mmoja yu ana hali tete, japo hili halina uzito sana. Yani Dennis kuweza kumwacha Chopeko kwa hii ambayo alitaka kuichukua ya kumuoa sekana. Lakini bado kukaja kujengeka mashaka baadaye kwa upande wa Dennis akijiuliza itakuwaje kama nikimuoa Chopeko halafu akaja kuniua chumbani au akaja kunioa tukiwa kwenye ndoa, au ni kama anajenga mazingira mabaya ya kuwa na urafiki na muuaji. Japo nikupashe akili kidogo. Yes, lazima nikupatie concept upate kufikiria. Mfano Dennis akagubikwa na hasira akasema chakula hiki kula wewe Chopeko, itakuwaje? Tukiachana na hiyo concept, kuna hili hapa. Malesa amefuatilia nyayo za Malesa zangu. Sasa sijajua kama atazipata. Makendi kamoyo kake kanaenda mbio mno. Kwa sababu anawaza kwamba, ila katika yote nimependa namna Malesa kaamua kumu.